Mimi kama chairman wa Jaluo Nyandiko Ngadi, hii vita natokea kwa maana mimi ndio nasimamia Ofafa. Kwa hivyo lazima Wajaluo sahi amuka, naunga mimi mkono. Sisi nataka jua mali Wajaluo iko wapi. Molasses lazima narudishwa, Luo Thrift lazima narudishwa, na mali wengine Wajaluo iko naweza kuwa kwa mikono ya boma moja namna gani? Ni hii ilikuwa Jaluo kanti ine walisanya pesa kujenga hizo.
Si wamekula molasses mpaka wamefunga. Luo Thrift walifunga mpaka hata nyumba walibadilisha jina. Saa hii molasses nini Ofafa wanataka kuchukua, kwani Wajaluo ndio walikuwa samba yao. Hawezi kujitokeza, hawezi kutosa na hii kukula, wamekula sisi zaidi. Jaribu kutafuta mali ya Wajaluo ili awe ker ambaye anajua pale mali wa Wajaluo iko. Hii ndio sababu wanataka kutoa Ker Nyandiko Ngadi, walete ile alikuwa anafanya kazi kwa Luo Thrift.
Sisi tunataka mali yetu irudi, na ndiye yule tulichagua alijaribu kupenya tuone pale mali ilienda, ndiye kwa sababu hata sasa wanaweka watu yao hiyo kuja kuharibu hiyo mpango yetu usiendelee. Na yule wanataka kuleta ndiye kwanza, ndiye muizi ya kwanza, ndiye alichukua pesa yetu yote akaficha ficha na hiyo wengine. Na hatutaki hiyo maneno iendelee namna hiyo. Tunataka wale kiongozi yote tulichagua waangalie nyuma na waangalie ile mali ya Wajaluo na wa Kenya mzima pale ilienda. Tunataka hawa wakubalie, wacha yule ambaye tulichagua afanye kazi yake, na tuone kama tunaweza pata mali yetu ile ilipotea irudi kwa mkono ya watu ya Nyanza.